Moja miongoni mwa mambo ambayo hatutaki sisi wanadamu kuyazingatia ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba sisi na akamuumba adui yetu alishatujulisha ni nani adui yetu, na akasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani kwenu nyie ni adui, basi mfanyeni kuwa ni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika yake yeye analiita kundi lake ili wawe wa motoni. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujulisha kuhusu udhaifu wa huyu adui na akasema inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika hila za shaitani ni dhaifu. Sasa huyo mwenye hila dhaifu ndiyo huyo huyo ambaye anakuacha usisali, anakuacha uwe shoga, anakuacha uzini, anakuacha unywe pombe, anakuacha ufanye maasi makubwa kabisa, akiwa yeye ni dhaifu, lakini pia anakuchezea wewe ambaye una akili timamu. Huenda ukawa una masertifiketi makubwa kabisa, lakini mtu ambaye unadumisha pombe baa, au ni mtu ambaye msomi na una kazi nzuri, una nafasi nzuri, una wadhifa mzuri, lakini pia jioni tu ikifika, sheitani kwa udhaifu wake ambaye Mwenyezi Mungu aliyemuumba ametuambia, anakuacha uende ulale na kimada. Sasa ili uweze kumshinda sheitani, ili uweze kushinda udhaifu, pamoja na kuwa wewe una nguvu kuliko sheitani, lazima uwe mtu ambaye unaleta tauba na unahakikisha tauhidi katika nafsi yako, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinamghadhibisha, kinamkasirisha adui huyo dhaifu kama wewe ulete tauba na uamue leo kabla kesho utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ukithirishe istighfari, kumwomba Allah msamaha kwa madhambi yako yote yaliyopita. Kwa hivyo nachotaka ukielewe, ewe ndugu yangu Muislamu, huyo ambaye anakuacha usisali ni dhaifu, huyo ambaye anakuacha uzini ni dhaifu, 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 lakini wewe tu ndio ambaye hujatambua kwamba adui unayepambana naye na amekuacha kwa urahisi kabisa kukuzoa pamoja na kundi la watu wa motoni bila ya kuhisi. Jiwahi leo kabla ya kesho, shaitani au adui yako ni dhaifu, mshinde asikushinde, mkono kwa mkono hadi peponi.